Ofisa wa maabara ya uchunguzi wa kielektroniki kutoka Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU, Jonson Kisaka, amedai mahakamani kwamba taarifa ya video 6 zilizorekodiwa katika kamera za CCTV zimetolewa katika mfumo wa NVR ambao unamilikiwa na benki ya CRDB. Ofisa huyo wa uchunguzi ambaye ni shahidi wa 8 katika kesi ya uhujumu uchumi namba 27 inayomkabili Sabaya na wenzake 6 alitoa madai hayo mbele ya hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha Patricia Kisinda wakati akihitimisha ushahidi wake. Katika kesi hiyo, mbali na Ole Sabaya, washtakiwa wengine ni Silvester Nyegu, Enock Togolani, Watson Mwahomange, Jackson Macha na Nathan Msuya wanaokabiliwa na mashtaka matano ya uhujumu. Akihojiwa na wakili wa upande wa utetezi Mosses Mahuna, shahidi huyo alidai kuwa anafanya kazi katika maabara ya uchunguzi wa kielektroniki katika Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU. Alielezea mahakama hiyo kwamba amefanya kazi katika taasisi hiyo tangu mwaka 2014 na moja ya majukumu yake ni kufanya uchunguzi wa kielektroniki. Shahidi huyo alidai kwamba maabara hiyo ina wachunguzi watano na ipo Upanga mkoani Dar es Salaam katika makao makuu ya taasisi hiyo na sio nadharia. Alidai mahakamani huko kwamba ni utaratibu wa ofisi akiwa kama ofisa uchunguzi kuchukua vifaa vya maabara, kusafiri navyo vya kwenda Arusha kufanya uchunguzi baada ya kupewa kibali kutoka kwa wakuu wake wa kazi. Kadhalika, shahidi huyo alidai kwamba video ya taarifa zilizochukuliwa kwenye mfumo wa NVR wa kamera za CCTV katika benki. Hata hivyo, shahidi huyo alidai mahakamani huko kwamba wamiliki wa mfumo wa NVR ni benki ya CRDB na alidai kilichopo ndani ya mfumo huo ni taarifa iliyorekodiwa katika kamera za CCTV za benki hiyo. Shahidi huyo alidai mahakamani huko kwamba kilichorekodiwa katika mfumo wa NVR hakikupelekwa mahakamani bali kilichopelekwa ni taarifa ya uchunguzi ndio imewasilishwa mahakamani. Aidha, shahidi huyo alidai mahakamani huko kwamba alichukua flashi na kuiweka software FTK na kufuta kila kitu kilichopo ndani ya flashi hiyo, na baada ya hapo meneja wa TEHAMA CRDB kanda ya kaskazini Geoffrey Nko, shahidi wa saba, alitoa ridhaa ya kuchukuliwa kwa video kutoka kwenye mfumo wa kuhifadhi katika flashi. Alidai mahakamani huko kwamba flashi na NVR ni vifaa ambavyo havifanani kwa kuwa kifaa kimoja kinatumika kurekodi na kingine ni kwa ajili ya kuhifadhia ripoti au taarifa. Nilibeba vifaa vyangu kutoka maabara ya uchunguzi wa kielektroniki na nilikwenda Arusha kufanya uchunguzi katika benki ya CRDB tawi la kwa Morombo jijini Arusha, na baada ya hapo nilikabidhi taarifa hizo kwa wahusika, alidai shahidi huyo. Alidai kwamba majukumu ambayo aliyatekeleza katika uchunguzi huo ni kuandaa ripoti hiyo. Shahidi huyo alidai kwamba ripoti hiyo alitengeneza na baada ya kukamilisha alimkabidhi Ramadhani Juma ambaye ni ofisa wa TAKUKURU. Akijibu swali la wakili wa utetezi Fauzia Mustafa kwamba inawezekana kwamba taarifa aliyotoa mahakamani inawezekana imetolewa katika hard drive nyingine, sio kwenye benki hiyo. Alieleza mahakamani huko kwamba ana uhakika kuwa ripoti hiyo imetolewa katika hard drive ya benki husika kwa kuwa aliikuta katika chumba cha mfumo huo wa benki husika. Shahidi alidai mahakamani huko kwamba anaweza kuthibitisha kwamba ndiyo hard drive husika kwa kuwa alipofika katika chumba cha mfumo huo alitumia software kufuta na kuweka video hizo akiwa na meneja wa benki wa tawi hilo. Langu jina ni Regina Baltazar.